Rais wa kamisheni inayosimamia ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC Chaulembo Palasa ameiambia Ayo TV kuwa bondia Mtanzania Karim Mandonga hajafungiwa kama inavyoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari, bali sheria za ngumi nchini zinamtaka bondia yoyote atakayepoteza pambano lake lililopita kwa KO au technical knockout kabla ya kurudi ulingoni kwa ajili ya pambano jingine kupimwa afya. Palasa amesema kuwa Mandonga alipoteza dhidi ya Moses Golola raia wa Uganda Julai 29, 2023 jijini Mwanza kwa TKO, haruhusiwi kupanda ulingoni kucheza pambano jingine hadi afanyiwe vipimo vya afya. Hivyo Mandonga amefanyiwa vipimo vya afya leo MRI ya kichwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na majibu yatatoka kesho Agosti 15, 2023 saa 9 kamili jioni. Kama yupo sawa ataruhusiwa kurejea ulingoni, kwani ana pambano Zanzibar Agosti 27.
Mimi kwa jina naitwa Karim Mandonga Mtukazi. Naona taifa la Tanzania linanifahamu kwa kiasi kikubwa na washabiki wengi na watu wengi wananijua kwa hamasa yangu wa mchezo wa boxing. Kwa hiyo namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu leo kufika maeneo ya Muhimbili. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amesaidia tumefika hospitali ya Muhimbili leo. Baada ya kufika hospitali ya Muhimbili, cha kwanza mapokezi ni mazuri sana. Tumepokelewa kama ni watu ambao wametujali sana, ni kama vile nyumbani kwetu tumekuwa sasa. Kwa hiyo mimi Karim Mandonga Mtukazi, baada ya kuona Mandonga ametoka kwenye pambano na hapa tena Mandonga ana pambano linakuja usoni mwake, kwa hiyo ikawa sio hali salama sana kwa Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo wameweza kunifikisha Muhimbili kuangalia afya yangu kwa madokta. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimefika Muhimbili na tumepata huduma nzuri kwa kweli, vifaa vya kisasa. Mimi mwenyewe Mandonga sijategemea kama naweza nikaingia katika vifaa vya kigeni kama vile, kwa sababu wanasema hivi, toka nizaliwe sijawahi kubahatika kuona vifaa kama hivi sasa vilivyokuwa hapa Muhimbili. Nimeingia katika mashine hiyo nikavalishwa foni, ni mwisho wa siku nikazama kwenye mashine kama nimeingia kwenye jokofu fulani hivi, nikawa nimepotea chini dakika 40 yani. Yani kuja kupotea kutoka, nikaambiwa hapa vipimo vyako viko sahihi Mandonga, majibu yako yatakamilika kesho. Namshukuru Mwenyezi Mungu katika huduma zote tulizopata, na pia nimuunge mkono Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, mama yangu Mama Samia. Bwana, sina mengi mama ya kumpa, ila namtolea shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, ampe baraka na azidi kumuongezea nguvu, uongozi huu azidi kuwa nayo miaka yote inayotokea mbele, kwa sababu tunaona taifa la Tanzania haliwezi kuteketea. Juhudi za mama tunaziona, yaani kama ulivyoona leo tu, basi hata kwa wagonjwa afya zetu tunapata bila matatizo yoyote. Lakini namshukuru bado katibu wa chama cha ngumi, namshukuru dokta wangu, namshukuru rais wa michezo pia wamesimamia hili swala, na nimefika Muhimbili na nimeona juhudi za Muhimbili kwa Mama Samia, mama yangu, rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Bwana, mama anaupiga mwingi, na mpaka muda huu nimepimwa kila kitu, nionekana hapa nisubirie majibu yangu ili kuwakilishia wa taifa la Tanzania wote kujua kama Muhimbili hakuna matatizo. Jamani, madokta wa Muhimbili wako imara, wapokezi ya Muhimbili yako imara. Profesa Janabi namshukuru sana, Mungu naye ambariki kwa juhudi zake, kwa sababu Profesa Janabi amefanya juhudi kubwa sana za mapokezi hapa hospitali. Muhimbili imekuwa nzuri kama mama yetu anavyotaka, anasema kazi iendelee. Bwana Profesa Janabi, kazi inaendelea, nimekubali kabisa. Mimi Karim Mandonga Mtukazi sina mengi ya kusema. Shukrani nyingi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania.